Tanzania ambaye unafuatilia mitandao mbalimbali ya kijamii, na kikubwa ni kwamba tunakusurprise. Huu ni mshangao. Tulishaahidi kwamba tutakuonesha mitindo ambayo hukuwahi kuiona. Mimi ni Mlima wa Mawe GODFREY KUSOLWA au Godman Godstone au Stone Hill. Karibu sana kwa sababu usiku huu tunaandika historia ya kipekee kabisa, siku ya tarehe 9 Desemba 2025. Siko peke yangu hapa kwa sababu kuna mambo mengi sana ya kuzungumza wakati huu. Na nikudokezee tu wewe unayetufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kinachofanyika hivi sasa hapa hewani, kwanza kabisa kutakuwa na majukumu mengi sana, lakini jukumu la kwanza kabisa ambalo ni mama ni kuzindua kipindi cha Meza ya Staili, na uzinduzi huu utaambatana na utambulisho mahususi, naweza kusema hivyo, mahususi na maalum kabisa.
Radio PK International.
Sitakuwa peke yangu, na timu taifahamu ambayo inafanya muujiza huu wa kuleta mapinduzi ya tasnia ya mitindo hapa nchini Tanzania.
Your news, your music, your sound.
Kama ambavyo nimejitambulisha, siko peke yangu, lakini ninaye mtu ambaye Tanzania bendera wakati kipepea kuna watu ambao ndani ya jamhuri hii wanaonekana ni mashujaa kama wamesahauliwa hivi. Ni watu wana mchango, wana thamani, ni dhahabu, ni almasi, lakini ni kama hawapo, ni kama hatuwaoni, lakini wana maana na thamani kubwa sana. Kwa hiyo nina heshima ya kipekee ya kumtambulisha na atajielezea kwa nafasi ya kipekee sana maalum. Kwanza yeye ni afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya Pakawear Company. Tunazungumzia PWCCO, si mwingine ni mtaalamu wa ubunifu wa mitindo ya mavazi, lakini pia yeye ni mkufunzi wa mitindo ya mavazi pia. Vyote hizo kofia unampa Gymkhana Hilal. Piga makofi kwa Gymkhana Hilal. Karibu mheshimiwa.
Asante sana brother.
Naam brother.
Yeah, nashukuru sana. Yeah, kama jinsi ambavyo alivyosema mtangazaji hapa wa Radio PK International Online. Yeah, mimi naitwa Gymkhana Hilal. Yeah, ni professional designer wa mavazi anayemiliki kampuni ya Pakawear. Umeona? Pia vile vile ni mkufunzi, pia ni producer wa mavazi. Umeona? Kwa hiyo hakuna shaka yoyote hapa.
Akiharibiki kitu.
Hakiharibiki kitu chochote.
Tuko sehemu salama. Kwa hiyo kwa ufupi ni hivyo. Nimesema pale kwamba taifa lina watu wake kama ambavyo amejitambulisha yeye ndiye mkurugenzi wa Pakawear, na kama ambavyo tutaendelea kufahamu mambo mengi ambayo anayafanya kama Gymkhana Hilal, lakini ndio ni mkurugenzi, afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya Pakawear. Sasa nilikuwa nasema kwamba kuna watu wanasahauliwa hapa kwenye taifa hili la Tanzania. Wewe bwana, nimekufuatilia, nimeona ni mtu maalum ambaye unaweza kuleta mapinduzi kama ambavyo umesema kwamba tunakupitia Radio PK International Line, kipo kipindi chetu cha Meza ya Style. Unaweza tukaungana pamoja kama wadau tukaleta mapinduzi makubwa ya kubadilisha kabisa taswira ya tasnia ya mitindo. Sasa mafanikio yako ni makubwa sana. Mfano nimeona kwa mwaka 2022, miaka mitatu iliyopita, Vogue ambalo ni taasisi na ina majarida makubwa, ina waendeshaji na mproducer wa kutisha duniani, iliweza kukutambua kama mbunifu wa Afrika wa mitindo ya mavazi. Vogue, hebu tupe experience Gymkhana.
Ya, labda niseme kwa ufupi tu. Umeona? Kwa sababu mara nyingi sana wanasema yani kuna wale watu ambao wanaojitambua, watu ambao wanatambua kazi, asilimia kubwa nyumbani huwa ni ngumu sana kutambulika. Umeona? Yupo mtu ambaye anaweza katokea nje ya nyumbani na yupo mtu ambaye anaweza katokea nyumbani. Umeona? Kwa mfano sasa hivi kipindi hichi au kipindi cha nyuma nimefanya kazi na watu wengi sana. Nimefanya kazi na Ndileka Mandela ambaye ndo yani ni mtoto ni mjukuu wa Mandela. Umeona? Yule mimi nilikuwa producer wake wa mavazi na ni mtu mkubwa sana.
Ndileka.
Ndileka Mandela.
Kwa amini mpata Afrika Kusini, umekuwa muda mrefu Afrika Kusini pia.
Kabisa kabisa. Umeona? Kwa hiyo ni mtu ambaye kwanza huwezi kumsogelea kirahisi, lakini mpaka mtu anakutambua, anakukubali, unamtengenezea nguo ambayo anaenda nayo kwenye mikutano mikubwa huko Marekani, kuonana na viongozi wakubwa. Umeona? Kwa hiyo inakuwa ni mojawapo ya wenyewe kukutangaza na kujua uwezo wako. Umeona? Japokuwa hata hapa Tanzania wanauelewa uwezo wetu wanaujua. Mtu yote ambaye yuko kwenye industry ya fashion, Tanzania industry fashion, ukisema Gymkhana au ukisema Pakawear, wanajua ni kiumbe wa aina gani, kwa sababu tumeshaonyesha athari hapa nyingi tu, na athari zingine ambazo tumeonyesha hapa. Kwa mimi nilikuwa napenda labda mimi huwa napenda kwenda faster sana, huwa sipendi yani ukinipa chance huwa nakwenda viral zaidi. Umeona?
Kama paka.
Yeah. Mimi kama paka, yeah, of course. Huwa sipendi kusema mara nyingi kwa sababu kuna watu wametolea kuna jicho la watu au kuna jicho la Watanzania ambalo ukisema vazi la taifa Mimi napenda kutumia identity. Mimi napenda kutumia identity ya Mtanzania. Umeona eh? Yeah.
Kabla ya vazi la taifa huko tunaelekea huko. Kwanza tunataka watu waheshimu, na tulikuwa tunazungumzia thamani kwamba kwa nini watu wapo watu lakini hawajapewa nafasi au kuthaminiwa vya kutosha mpaka Afrika Kusini kupitia mjukuu wa baba wa Afrika Nelson Mandela akaona mchango wako na ulikuwa na haso zile, uliona ndani pana changamoto gani, na mpaka tunaona watu wa nje wanakuja kufahamu mchango wako, kwa sababu ukiangalia tuzo, nimeona kuna tuzo mpaka ya Afrika Kusini ambako umesema pia umefanya kazi mwaka 2020 umepata tuzo ya tena ya usimamizi wa biashara ya ubunifu wa mavazi kwenye biashara.
Okay.
Ni nini? Kwa nini
Yeah, unajua wenzetu
uliona tuna changamoto ambazo ziko hapo unaziona kwamba zinasababisha
ndio nataka nieleze sasa wenzetu wana kile kitu ni kama vile wazungu, unajua wamemilikishwa zile mila za kizungu. Umeona, ni weusi lakini wamemilikishwa mila za watu weupe. Sio, siwezi kuwatetea sana, bali ni watu wazuri sana, lakini kuna upande fulani wako straight. Umeona, wanatambua mchango wa mtu.
watu walioendelea, kwa sababu Afrika Kusini ni taifa lililoendelea
Ehe, kabisa, wanatambua mchango wa mtu au wanatambua uwezo wa mtu, ule uwezo wa kuonekana. Umeshaniona? Mtu anaweza kukaribisha kwa kiwango fulani, akakuweka pale, fanya kazi fulani, lakini ukiifanya vizuri, anatambua mchango wako. Ni tofauti na sisi, sijajua sasa tuseme hatujaendelea kifikra au labda sio kiuwezo, hapo kwa kweli sijajua kwa upande wa hapa Tanzania. Umeona?
Tukizungumzia eneo la aspect ya maendeleo, tunazungumzia mifumo pengine, namna ya kuwa, maana lazima uandae mazingira, uinue na ukuze. Labda pengine hiki unaweza ukalizungumziaje? Maana kama wewe uliweza kuhaswa ukatoka Tanzania ukaenda nje, hapa mazingira ya ndani unajua industry jinsi ilivyo pia, na kuna wabunifu wengine ambao wapo bila shaka, nao ukiuliza nao watakwambia labda changamoto zao, mifumo ilivyo, walivyorahisishiwa na taasisi ambazo zinaingia kwenye mnyororo, kama ambavyo amesema Afrika Kusini wameendelea na wana uwezo wa kuona mara moja uwezo wa mtu, nafasi ya mtu, karama ya mtu, kipaji cha mtu ndani yake, wanagundua, yaani wanaweza kugundua pamoja na kuona huyu bwana ana kitu, anaachwa, lakini bwana kitu kubwa. Kilichokwama hapa kwetu ni nadhani ni kama umetoa mifano hapo kwamba kuna uwezo, kuna usimamizi, kuna kuinua, kuna bado ni maswali mengi. Bado ni maswali mengi. Sasa wewe ni mdau mkubwa sana katika tasnia hii ya mitindo. Wewe unashauri nini?
Okay, mimi before, kabla kwanza ya kushauri, kwa sababu tatizo mimi nalijua, ndio maana sometimes mi mara nyingi sana nilikuwa niko South Africa, mara nyingi sana kuna kitu ambacho kilikuwa kinanipa msukumo wa kuweza kukimbia hapa, umeona, yani kwenda kujitafutia hichi ambacho kinachofanyika sasa hivi. Umeshaona? Siwezi kutumia lugha ambazo ni kali sana, labda lugha ya kusema labda selfish sina nini, hizo ni lugha kali sana. Kama mtu unataka ili uweze kufika viral au muweze unajua kuna kitu ambacho kiukweli, kitu ambacho tunachokikosa sisi ni ile teamwork. Umeshaona? Ya yani ule umoja wa pamoja ambao mna deal na kile kitu. Kwa sababu mkiweka umoja wa pamoja, kwa huyu ana mbili, huyu ana tatu, huyu ana nne, kwa mkizijumlisha kwa pamoja mnapata ile 100%.
Lakini vyama vipo, nimeona mpaka kile chama cha mitindo
Nipo humo na humo ni mimi nimo.
havimarishi umoja. Kuna baraza la sanaa la taifa,
Ndio
kuna wadau maarufu wakubwa sana ambao wanaweza wakasema hem tuangalie tuitengeneze vipi industry hii, tane na vijana wote wadau wako nje, ndio
maana nimekwambia, ndio maana nimekwambia.
namna ya kuseti
Na mimi naamini kabisa 100%, 100% Tanzania wanajua uwezo wa watu wao. Zile industry kubwa zile labda wanasema zile wizara kupitia vyama vyetu wanajua, ikiwa ni vyama vya filamu, ikiwa vyama vya mitindo, si ni vyama, wanajua uwezo kwa sababu kama ni kazi tunaonyesha kwenye majukwaa na kwenye social media wanasoma huko, umeona, hata huko kwenye Google wanasoma, ukitafuta mtu si wanakuona.
kitovu cha mitindo kiko Ufaransa, Paris. Wao wakamodernize kabisa, wakasema hiyo ni modo, na wakaanzisha sasa mitindo aina mbalimbali. Wafaransa ndio mababa wa mitindo, wakasema sasa ndio wakaanza kuanzisha modo na namna gani, na ilivyokuja baadaye kwa Uingereza wakakubaliana na Wafaransa, na vita vilikuwepo vita vingi sana kama kwetu huku vya namna ya kuvaa na mitindo na nini. Waingereza ndio wakaja wakasema, kwa sababu wao waliteka ustaarabu wa dunia, wakasema basi style Kwamba tutapigana duniani kote huko na nini, lakini mwisho wa siku tunachokitafuta duniani ni style, ni style, ni mitindo. Kwa hiyo kama namkazia Gymkhana kwamba hili ndilo eneo muhimu sana tunalolisahau katika sera zetu za nchi za utaifa. Maana wakati mwingine tunajikuta hatufahamu utaifa wetu unajengwa na nini. Kama hatuna vazi la taifa, utaifa wetu utatambulishwa na nini? Gymkhana, umeenda South Africa.
Hatari sana.
Sasa ulikuwa unaishije? Ulikuwa unatambulishwa na nini? Kinachotambulisha nini Gymkhana? Wewe umeenda South Africa, sijui Virginia, umeenda nimeona Urusi, umeenda pia Russia. Nini kinachokutambulisha zaidi ya lugha?
Bro, yani mimi wanasemaga mwanajeshi mmoja ambaye anajitambulisha ni kama komando for example.
Ukiacha lugha.
Mimi napenda kujitolea mfano wa komando. Ndio komando ile timu yake wanasema komando mmoja ni sawa na askari wa kawaida 100. Umeona? Mimi ninao uwezo kwenda sehemu yoyote na nikajitambulisha kwa muonekano kama ni mtu ametoka nchi fulani. Na hata na sio Mtanzania tu. Nina uwezo wa kwenda nchi yoyote nikajitambulisha kama Mghana kwa muonekano.
Na mtu anaweza kamili ni Mghana.
Sio mtu anaweza, wanaamini. Ushanisoma?
Muonekano, the look.
Najua mimi labda nadhani kwenye huko mbele kwa sababu channel tumeshafungua.
The look. Tutaendelea, safari tunaendelea, yes.
Umeshaona, kwa sababu tunajua kiutaalamu, tunajua nchi fulani hadi vipimo vya mavazi tunajua kiutaalamu. Vipimo vya mavazi, hips, sijui nini, tunajua kiutaalamu.
Kwa nchi na nchi.
South Africa najua vipimo vyao vinaanzia kwenye hips, ni kuanzia hips fulani mpaka hips fulani, uchomoe. Ndio maana hata nikiletewa picha mimi ninao uwezo kutengeneza vazi la aina yoyote na mtu. History yangu mimi ni history kwa watu ambao wananijua mimi nje na ndani ya Tanzania. Mimi ukiniletea picha mtu anavaa nguo anaenda nayo kwenye sherehe, hakuna kurekebisha kitu chochote. Chochote.
Baada ya vipimo tu, baada ya kupima tu, nyuzi zitapita super.
Ni basi kabisa. Na ukitaka kuamini hichi kitu, ingia kwenye peji zetu utaona. Ushaona eh? Ehe. Kwa hiyo tunajua kwa sababu kuna kitu kimoja, kwa sababu vile vile ni mzuri wa makeup and stylist by professional kabisa. Tunajua kwa mfano kuna makeup inaitwa kui updress. Naweza nikakushonea dress ya kawaida. Makeup ndo kwenye upande wa mavazi ndo zile kitu neno makeup ile kujipodoa kwenye upande wa mavazi. Kujipodoa ni mwili, ni jumba ila mwili ndio limekuja linaitwa, yani kiutambulisho wake ndio makeup. Ushaona? Alafu kwenye upande wa mavazi ni accessories. Ndio inakuja hizo skafu, vilemba, hereni, ushaona? Kwa hiyo sasa mimi nina uwezo wa kukutengenezea material ya kawaida, mshono wa kawaida. Alafu nikaifanya ile nguo ukiingia nayo wewe Kusolwa sehemu, watu wote ukumbi mzima kwa kuangalia.
Wow, wow. Wala, wow.
Wanasema kui updress kwa makeup. Yaani unashonewa nguo ya kawaida, alafu unafanyiwa makeup husika ambayo inaendana na kala za ile nguo, unatizama kala ambayo inaendana na ile material. Umeshaona? Alafu vile vile kwenye makeup kuna namba. Unaona midomo hizi lips zina namba.
Oh. Wala.
Umeona lips zote za mwanaume mpaka mwanamke zina namba.
Oh, sikujua hiyo.
Almost wengi wa Tanzania wakiwa ni wanaume au wakiwa ni wanawake. Nitakupa mfano mingi tu, hawajui kala ambayo, yani mtu anapaka mimi napenda nyekundu tu, mimi napenda njano, sio mimi napenda rangi nini. Umeona? Wapo watu wengi ambao wanaweza kukosa hata kuchumbiwa kwa sababu the way jinsi ambavyo wanavyoonekana.
Alikuja kujimuonekana kwa ya muonekano.
Mtu hawezi kukupenda, hata kupendaje sasa?
Hivi zinachangia mtu kushawishi wanavyokuona, yani mtu akakuappreciate akakupenda.
Kwani maana ushawishi ni nini?
Muonekano.
Ukisema neno kushawishi ni nini? Ni mtu anashawishika the way jinsi ambavyo anakuona, unavyoongea, unamshawishi mtu. Upole wako unamshawishi mtu. Sawa? Umeona eh?
Kula yako
Sasa zile makeup kwa mfano, kuna watu wana lips, hizi lips namba 11. Namba 11 ukitumia makeup, ukitumia nani hizo nini hiyo lipstick ya red kwa mwanamke, hata ufanye nini huwezi kupata mchumba. Hakuna ambaye yani utapata tu kwa sababu ni riski yako Mungu ashakupangia.
ni namba kubwa au inakuwa
Nataka nikupe, ulishawahi kubahatika kuona mtoto wa ndege
ndio kama mipana fulani kama ina
midomo yake inavyokuwa?
Alafu kama huko kuna vidude fulani kama mavitu fulani.
Sasa inaacha kama mavitu fulani.
Je, wewe unaona inapendeza?
Oh shit. Oh, wewe. Oh, usifanye hivyo.
Ngoja kwanza.
Hii sekta ya mitindo sio kitu kidogo. Na ndio inayo kwa nchi zilizoendelea ndio imesaidia sana tangu wakati wa mapinduzi ya viwanda yaliyoanza kwenye karne ya 12, 11, karne ya 5. Wale wastaarabu walianza kugundua viwanda. Viwanda vya nguo ndio vilikuwa namba moja. Viwanda vya nguo. Na ndio hizo nchi zikaendelea, leo zimeendelea. Mwafrika wakati huo tukiletewa nguo ilikuwa ni dhahabu, tunawapa watu dhahabu kwa ajili ya nguo tu. Haikuwa kitu kidogo, sio laumu wala wazee, nguo ilikuwa na thamani.
Kabisa, kabisa.
Leo kuna watu wanaweza wakakaa wakafikiria tu kidogo ambao hawaendi mbali kufikiria utu, humanity, sababu watu walikuwa hawana vitu vya kuvaa. Anakuja mzungu na nguo, anasema anataka dhahabu, mtu anaanza kuvaa, anataka kitu cha maana, raw material. Wazee walikuwa wanatoa vile vitu. Lakini sio wapumbavu, walijali utu wao. Utu wa magome na vitu mviacha wazi. Nafikiri unanielewa mtu mzima. Kwa hiyo ni muhimu sana kwenye tasnia hii ya mitindo, na hasa serikali inapokuja kuangalia upya. Basi leo ndio maana leo tunapendeza, ukiingia kwenye nyumba za watu zina mapambo mazuri, nyumba zinakaa vizuri, watu wanatembea vizuri, wanatembea wamevaa vizuri, lakini yote ni sababu ya mitindo.
Labda mimi niongezee kitu kingine, niwape elimu wa Tanzania wakiangalia kwenye social media zingine hata za South Africa za wapi.
Yeah.
Mimi napenda kuiongelea South Africa kwa sababu naijua sana. South Africa kuna vitambaa vya hadi vya makabila na vinafanya vizuri.
Okay.
Umeshaona? Na haivai kabila hiyo hiyo moja, hapana. Kwenye masherehe zao wanavaa kabila tofauti, lakini kinajulikana kama kuna kitambaa wanasema ni Zulu material. Ingieni kwenye mitandao huko South Africa, Google tu Zulu material. Hiyo ni material ya Kizulu, na ndio maana kwenye hizi fujo za hizi siku mbili tatu huko South Africa walikuwa wanaingia kwenye yale maduka ya wa Ethiopia ambao wameenda kufanya copy, wamechukua hizi material ambazo ni polyester, wameenda kufyatua huko China kwenye Zulu material, wametia kwenye hivi vitambaa ambavyo ni polyester vile ambavyo umeona material wamefanya copy. Kwa hiyo wale Wazulu, ukiingia hizo video zipo nyingi tu, umeona wale Wazulu wamezichukua zote, hawataki. Ushanisoma bwana Kusolwa? Ile ni vitambaa vya tribe ya kwao, ya kikabila, ya kimila.
Ndio material yao
Nifikiri mpaka mila wametengeneza material. Umeona? Alafu kuna kitambaa fulani hicho kina perform South Africa, hadi Botswana, hadi wapi? Kinaitwa shweshwe. Ingieni mko mwangalie Google tu shweshwe, shweshwe material. South Africa shweshwe material. Angalia harusi zote za South Africa zote ni hiyo Zulu material na hiyo kitambaa ambayo inaitwa ni shweshwe.
shweshwe.
Nadhani episode ya pili mimi nitakuja na hiyo material kwa sababu ninazo.
Yeah. Zipo, nataonyesha kila kitu
Tutaonyesha aina ya material ya South Africa. Ni material ambazo zina performing hatari na zinauza vibaya mno, na wanatengeneza wa South Africa na inavalika South Africa.
kabisa.
Yaani ni bonge la ajira. Umeshona? Kwa hiyo sio kitu kidogo bwana Kusolwa.
Yeah.
Yeah.
Asante Jim, umesema kitu kimoja, nimerudi pia kwenye meza style kabla kuja kukamilisha baadaye, lakini kama ulivyosema kuuza, shabaha ya meza style. Tuko hapa tunaipigia debe sana. Kama unakumbusha tu mtazamaji kwamba hii ni sehemu ya uzinduzi wa awali wa kipindi cha Meza ya Style. Ndio maana tumekutana hapa kuhakikisha kwamba tunakupa mirejesho mbalimbali ya kuhusiana na masuala ya mitindo, kwa sababu lengo kubwa la kipindi hiki kinahusu tasnia ya mitindo, kufanya mageuzi na kuleta mapinduzi ya tasnia ya mitindo. Kwa hiyo kama alivyosema hapa Gymkhana, kabla tujatoka hapa lazima tukwambie kwamba shabaha yetu kubwa kama alivyosema, tutakuwa na material baadaye hapa. Sisi hapa ni tunachokifanya ni kukuza na kuinua tasnia kwa kutangaza mitindo mbalimbali ya ubunifu kibiashara. Hii lazima tuliweke wazi.
Yes.
Ndio maana akasema Gymkhana hapa kwamba kutakuwepo vitambaa hujawahi kuona.
Kabisa.
Tutakuwa tukifanya pia biashara moja kwa moja, unachotaka wewe mwenyewe, kitambaa gani unakitaka, nguo ya aina gani unaitaka, vazi gani unaitaka, tukudesignie, designer hiyo, madesigner wapo, washonaji wapo, nguo unayotaka wewe, unachotaka, unachotamani wewe, chochote kile. Kwa hiyo na hatutaishia hapo, lakini pia kama ni kutafuta masoko kwa wale wana mitindo, tutakuwa ni nafasi kubwa pia kuwatafutia masoko ya ndani na nje. Kwa hiyo hatujaja hapa kucheza tu, yaani Meza ya Style imekuja kuhakikisha kwamba tunaleta mapinduzi ya tasnia ya mitindo, na malengo yetu tumeshaweka wazi kwamba katika mfano ingia kwenye vipindi vyetu tunasema kabisa kwamba sisi tunachotaka ni kufanya mageuzi ya tasnia ya mitindo kwa kuwapa taarifa kwanza, kuondoa zile za upotoshaji. Unajua hatujazungumzia masuala ya upotoshaji Kwamba watu wakisikia fashion wanajua ni watu aina fulani.
Yeah. Tutakuja huko
Tutakuja kuendelea kuelezea kwa sababu malengo yetu makubwa ni kuibadilisha kabisa huu mtazamo, yani ni hasi, haupo kabisa katika maendeleo ya mitindo ya tasnia.
kwa reference na kwa reference kabisa
Hao ni wapotoshaji tu, yani hao ni wachache mno, yani haipo katika weledi na taaluma ya mitindo ya fashion. Yani hao ni wababaishaji tu, unahisi kwamba wanakuja kwa taswira ya upotoshaji au ya tabia mbalimbali ambazo zisizofaa katika tasnia ya mitindo. Na ndio maana sisi tuko hapa tunasema hebu tu sisi tuungane na Watanzania wenzetu, tuilete sekta hii, tuilete tasnia hii, tuiangalie upya, tuweze maana kama tunavyozidi kuendelea, taifa letu linazidi kukua, lakini mbona kama tunarudi nyuma, hatuendi mbele? Ni wapi ambapo hakuna muunganiko mzuri? Tumeona, tumebaini kwamba muunganiko mzuri haupo katika mitindo. Tuna kila kitu, tuna sera zote, tuna vitu vyote, tuna sekta zote zinafanya vizuri, tuna tasnia mbalimbali zinafanya vizuri na tunazipongeza, lakini kwenye mitindo kuna kitu cha kufanya. Na ndio maana tumeamua kwamba tuje hapa tuweze kutengeneza jukwaa hili, tushirikiane pamoja, tuweze kuona namna gani, kwa sababu tunaamini kwamba kwenye mitindo ndipo ambapo unaweza kumbadilisha binadamu, ndipo ambapo pekee, mahali pekee ambapo binadamu anaweza kupata ushawishi wa kimuonekano, lugha yake, ongea yake, tembea yake, matendo yake na kila kitu katika sehemu hii ya mitindo. Kwa hiyo lengo kubwa kabisa ni kuhamasisha na kuhamasisha amani, upendo, furaha. Hiki ndicho lengo kubwa kabisa ile ambayo mimi ningependa uligusie hilo kwa sababu linahusu vijana. Endapo tutafanikiwa katika swala la mitindo, lengo letu kubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba watu tunaishi kwa furaha, amani na upendo. Sijui Jekana kwenye hili nafikiri na mitindo ina nafasi sana, hasa ya utu, ina nafasi kwenye hili tukielekea mwishoni mwishoni.
kabisa. Ndio maana nikasema hii safari kwanza ni ndefu. Umeshaona eh? Ni ndefu. Mimi sitaki kutumia lugha, nadhani narudia mara nyingi lugha tu ngumu ngumu, kwa sababu lazima ukiwa wewe kama mwanadamu lazima ujue umekosea wapi. Hata kama hautoweza kusema, lazima ujue umekosea wapi. Umeona? Kwa upande mimi mwenyewe ni kijana.
Kabisa kabisa.
Sawa eh? Nimehangaika sana, nimetafuta sana, nimefanya hivi sana, lakini still bado naona kuna makosa somewhere. Industry ya fashion ambayo imebeba viwanda, ambayo mpaka Mheshimiwa Rais Bi Mkubwa, mimi napenda kumuita Bi Mkubwa, kaonelea jicho la wizara maalumu ambayo iko karibu yake. Nadhani huu ni wakati sasa.
Wakati sahihi kabisa.
Ni wakati sahihi ni kutengeneza mapendekezo yetu, nini ambacho tunachokihitaji. Nadhani na serikali ndio inataka hivyo. Umeona eh? Ili ibakie legacy. Kwa sababu hata uongozi wana muda, wana limit ya kukaa kwenye uongozi.
Kuna malengo yao ambayo lazima yaende.
Yeah. Sisi tunataka legacy, sisi tunachotaka sisi tutachokiandaa, serikali ituhakikishie kitabakia kwenye mlolongo, mpango wa kiserikali. Ushanisoma?
Kuelewa na kuelewa.
Nataka serikali ituhakikishie huu mpango ambao tutakaouona sisi vijana wa kuweza kutusaidia ili tusiweze kuingia kwenye matatizo mengine ya kuvuta bangi, ya uvutaji si wa nini, watoto wa mitaani. Ushanisoma eh? Tunaona mengi sana huku mitaani. Sawa? Hapa hapa jirani ya ofisi yetu hii hapa ya kituo chetu, kuna watoto wengi tu wapo mitaani, wengine wametoka Maarusha, wadogo, miaka 7, miaka 6. Umeona? Je, unataka kusema watu ambao wahusika hawaoni barabarani? Huwezi kutatua kama hauna mpango kazi. Huwezi kutatua tatizo Bwana Kusolwa kama hakuna mpango kazi. Na wataalamu kwenye ule mpango kazi kama hawapo, huwezi kutatua tatizo la aina yoyote. Ushanisoma? Kwa hiyo sisi tutengeneze mchakato, kwa sababu wataalamu, sipendi kutumia lugha ya watupo. Umeona? Mpango kazi uwepo wa kuendelea, sio wa kiujanja ujanja, endelevu.
Ni endelevu, ni endelevu. Ni endelevu. Ni endelevu.
Ili kuweza kusaidia tasnia na kukuza viwanda na kuweza kusaidia vijana, kwa sababu ndo shida kubwa.
Na kwenye kuwasaidia hapo ni kutengeneza basi ule mtiririko au mfumo wa utambulisho.
Of course.
Kujitambua, wakishajitambua tu ni kina nani.
Na kijana atajitambuaje Bwana Kusolwa? Kwa sababu sio kama eti labda watu hawajitambui. Nataka kusema watu hawajitambui, wameshatoka kwenye reli. Kama mtu anaweza kupiga kelele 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 kelele, mwisho wake anatoka kwenye reli. Sasa tusiangalie hayo maboga yalioza lini. Sawa? Sisi wenyewe turudie kwenye njia kuu. Sisi vijana tunataka kusaidika, tusitegemee kurudishwa.
Kwa pamoja kwa upendo na amani, tuchague watu ambao unaona kabisa wana vision kubwa ya kuweza kutusaidia, kama jinsi ambavyo huwa tunawachagua viongozi. Kwa nini kwenye upande wa kuchagua viongozi tunakaa tunachagua na tunafanya kama kura? Kwa nini kwa upande wa vijana wasichaguliwe watu ambao wana tija? Tunaweka ubinafsi. Kwa hiyo huku chini kuna shida ya kuchagua wale watu ambao wana vision kubwa ya kuweza kuwasaidia wao wengine wa chini. Kama tuna uwezo wa kuchagua viongozi ambao tunaona kabisa wana vision kubwa ya kuweza kuongoza watu wa chini, kwa nini kwenye vijana tuchague watu ambao katika sisi vijana, watu ambao unajua kabisa huyu ana vision kubwa ya kuweza kutusaidia sisi, akiwa ni msemaji wetu au akiwa ni mpanga mipango ya mafanikio yetu sisi au ya ajira ya nini, ili serikali irahisishiwe na ule mpango kazi. Kwa maana ni sisi sasa tujirudishe kwenye njia kuu, tupange mpango wetu, tugombane na serikali kama ule mpango hawajautendea haki, ule mpango wameublock pale mbele.
Kabisa.
Lakini tusigombane na serikali kama sisi hatujapeleka mpango kazi.
Kazi ya maana.
Kwa mfano serikali ikituuliza, je, mmewahi kutuletea mpango kazi?
Na
Tutaambia nyinyi si ndio serikali, mnatakiwa mpango wenyewe. Nani kasema? Okay.
jambo zuri sana ameweza kulichomeka, ni swala muhimu sana kwa sababu inahamasisha na tuhamasisha vijana wote kwamba ni lazima sisi uanze na ulicho nacho. Lazima uanze na ndoto yako. Ndoto yako ni nini? Au tunaishi tu vijana jamani, hatuna ndoto, hatufikiri sisi ni kina nani, tunataka kufanya nini, tumekuja na jukumu gani?
Kabisa.
Tumekuja kwa sababu kila mtu kaja na jukumu lake hapa duniani, kila mtu ana wajibu wake ambao umemleta duniani kutekeleza hapa. Kwa hiyo ni wakati wa kuamka, na sisi tunakuamsha kupitia hii mitindo, sababu ndio inawahusu namna gani ambavyo tunaishi, lifestyle inatuhusu sana, kwa sababu ili kuleta mabadiliko yanahusiana moja kwa moja na mitindo, kuleta mabadiliko ya kifikra, kufikiria tofauti, kuja na mitazamo tofauti, maoni tofauti, kama ambavyo tumesema katika utangulizi wetu wa leo hapa na kwa wakati huu.
Kabisa.
Basi kwa sasa hivi tunakuelekea ili nikukumbushe mtazamaji, naendelea kufuatilia katika mitandao ya kijamii. Tumeshasema kwamba Meza Style ipo huko mahali wanakokutana wavumbuzi wa mitindo. Kitakuwa ni kipindi ambacho kina ajenda, tumeshaidadavua dadavua hapa kidogo, na tutaendelea kuisema kadri siku zinavyoendelea, kwamba ajenda yetu sisi tunaendelea kukumbusha unatufuatilia ajenda yetu, tunaangalia umuhimu wa mitindo ya utu na vazi la taifa. Tuko specific kabisa, tuko clear. Angalieni malengo yetu makubwa ni nini, shabaha yetu tunataka nini, ili tuweze kushirikiana pamoja na kufikisha taifa letu sehemu nzuri kabisa na salama ya kuishi, tukaishi kwa furaha, kwa amani, kwa utulivu na kuendelea kuenjoy taifa letu ambalo tumelirithi na hatutaki liharibike. Tuendelee kutengeneza michongo na michongo mizuri kwa kizazi cha sasa hivi na kinachokuja. Let us sign out kwa sasa. Na tukirudi baadaye kama
Yeah.